Akizungumza kabla ya maziko, mama mzazi wa binti Dominica aliyefariki baada ya kunajisiwa na baba yake mzazi Damas Stefano juzi usiku, amesema ameshangazwa na kitendo hicho kilichofanywa na mzazi wa mtoto huyo, huku baadhi ya wananchi walioshiriki msiba huo wamezungumzia jinsi walivyoguswa.
Akatoka yeye na mtoto kambeba. Mimi nikajua anaenda dukani, anavyoenda naye tu. Nimekaa mpaka saa 2 ile simuoni. Nikamwambia mama ya nyumba yangu, Mama Samu, mbona huyo arudi na mtoto mpaka sasa hivi? Kwa nini nimfuatilie? Nikaenda dukani nikakuta hayupo. Nikaenda kilabuni nikajua labda kaenda kilabuni, hayupo. Nikaenda kilabu cha pili hayupo. Nikarudi tena nikamwambia Mama Samu, bado mimi hajarudi na mtoto. Akasema bado. Nikabidi nianze kutoka tena nikamtafute kwa awamu ya pili.
Inawezekana hapo ulipo roho yako inafanya mambo maovu, lakini uko mahali hapa unafanya mambo maovu, na wakati mwingine haya yanayotukia na wewe ni mmojawapo wa hayo unayoyafanya. Uko mahali hapa, ni ole wako, ole wako, ole wako. Nchi, ardhi haiwezi kunyamaza, wala Mungu hawezi kunyamaza. Kama viongozi watanyamaza, kama watu wa dini watanyamaza, ninachotaka nikwambie, Mungu hawezi kunyamaza.
Muondoe hofu, msiwe na wasiwasi, serikali ipo kazini, kamanda mimi niko timamu na nguvu ya kutosha, vijana tumejipanga, askari tumejipanga kuhakikisha hapa uhalifu Mbuyuni unaisha. Kamanda, si nipo? Sasa hili nipo mimi, nimekuja mwenyewe na nitaleta vijana wangu, tutafanya doria hapa. Mtaona kesho gari zinakuja za polisi, tutaungana na uongozi wa hapa.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Dodoma na baadhi ya waombolezaji wamezungumzia tukio hilo la kinyama ambalo limefanywa na mzazi wa Dominica Damas Jumapili usiku na kusema serikali ichukue hatua zaidi za watu kama hao.
Zangu, hii sio Dodoma wala sio Tanzania yenye matendo haya ya kutisha na ya kusikitisha. Na mimi niwaahidi ndugu zangu na vyombo vyangu vya usalama, tusilale kwa sasa. Hatutaki kuharibu sura hii ya Dodoma iliyotulia, yenye utulivu, yenye watu wa amani. Leo waanze kuwa watu wenye hofu, wanakaa kila siku wanasema leo nitaamka salama au sitaamka salama.
Kwa hiyo tunaiomba serikali na pia kuishauri serikali kupitia vyombo vyake vya dola viweze kuweka mkazo na kuwa karibu sana na wananchi ili kuweza kuweka zuio kwenye matukio kama haya yasiweze kujirudia tena. Sisi kama vijana wa mkoa wa Dodoma tunakemea kwa ukali mkubwa, na vile vile tunaomba Mheshimiwa Rais, tunaomba na viongozi wote ambao mnahusika, kuanzia Wizara ya Mambo ya Ndani pia, hebu angalieni namna gani mnaweza mkawa karibu na wananchi.
Kwa hiyo ifike wakati sheria iongeze kifungu ama sheria mpya ije bungeni. Lakini tumesema sisi wabunge wanawake na mimi katibu wao, twende tuanze mchakato. Kwa kweli tunaiambia serikali tutaanza mchakato wa kuwasilisha sheria mpya. Tunatamani hata kama bunge hili halijaisha, ili bunge la 12, kwa sababu matukio haya yanatuumiza mno.
Ni safari ya mwisho ya mtoto Dominica Damas Mwaluko imehitimishwa katika makaburi haya ya Hijra jijini Dodoma. Kutoka katika makaburi haya, Daniel Mkate, EATV.